Katika masiku mawili matatu yaliyopita niliona kipeperushi ambacho kilikuwa kina nembo ya chama chenzetu katika miongoni vile 19 ya ACT kibeza juhudi za baraza la vyama vya siasa, na sikukurupuka. Nilipoiona ile nikaandika, sisi tuna grupu la viongozi wa vyama, nikaandika mle, nikamuuliza katibu mkuu mwenzetu, hii kipeperushi hiki ni cha kwenu ili nikiite nyaraka? Maana kwa sasa kilivyo ni kina sura ya kipeperushi. Hakunijibu. Baada ya kunijibu, lakini baadaye nikamwona kiongozi mmoja amepost kwenye ukurasa wake, nikajua hiki ni rasmi. Na kwanza nilitaka niwashauri wenzetu wa ACT wasikue kabla hawajafikia ule umri wanaoutaka, lakini wakati wanataka kukua warudi nyuma, wafikirie kwa nini wao leo wako pale. Baraza hili ambalo wanalidharau ACT ndio baraza ambalo limewafanya wao wawe kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar, kwa sababu ile serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar ni zao la baraza la vyama vya siasa. Leo wao wako kwenye serikali ile kwa zao la baraza, alafu leo wanatutusi. Ukisoma kwenye ule kipeperushi chao, ile mstari wa pili inasema baraza lipo kutumika kuisaidia serikali, lakini wamesahau pia tulitumika kuwasaidia wao kuwasaidia serikali. Na wanakula keki kule Zanzibar, na nyinyi mnafahamu. Lakini ukienda namba 3 pale kwenye barua yao kipeperushi chao wamesema hivi: baraza liliketi Dodoma likajadiliana na kuishauri TAMISEMI juu ya mwenendo mzuri so and so kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini serikali imepuuza. Na kazi ya baraza la vyama vya siasa ni kuishauri serikali kupitia msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo kumbe wanajua baraza linatekeleza wajibu wake. Ndio maana na wao kwenye paragrafu ya 3 ama namba 3 wameandika ule wajibu ambao tumekuwa tukiufanya kama ambavyo tumefanya leo. Leo tumefanya vikao vya baraza, lakini pia tumeishauri serikali ili vyama viwe na ushindani ulio sawa, serikali visaidie vyama ruzuku ili viingie kwenye uchaguzi, viende vikafanye competition ambayo haitakuwa na maswali hapo kesho. Kwa hiyo ACT wakati fulani siwalaumu, wamezaliwa juzi tu hapa, hawajakuwa vizuri, na ndio maana hata uandishi wa barua zao na wenyewe sio mzuri, na kwa sababu wanataka kunajisi chombo ambacho wao kimewafanya kuwa sehemu ya matunda ya serikali upande wa Zanzibar, nikaona ni fursa niweze kuzungumza na ninyi, na nyinyi najua mtanifikishia ujumbe kwao kupitia vyombo vyenu vya habari, sababu ningewaambia njoo tuzungumze, bila shaka wasingekubali. Kwanza nilikuwa nataka niwashauri wakumbuke uzao wao ni wapi, sababu uzao wa serikali ni kafu ambao ndio wao walikwenda kwa ACT. Hata kesho DP tukipata kura ambazo zinatakiwa Zanzibar, tutaingia kwenye umoja wa kitaifa. Kwa hiyo wajue kwamba wao wamezaliwaje, lakini pili wafahamu kwamba pale uwepo wao, uhalali wao kwa kuwa sehemu ya ile baraza, chimbuko lake ni nini. Lakini tatu, wajue baraza hili wamelikuta. Kwa hiyo pengine hata kusajiliwa kwa vyama vyao na kanuni zilizofanya wakasajiliwa katika uchanga wao ni matunda ya hili baraza. Ndio limekuwa likimshauri msajili, bwana, hapa tunapokwenda hapana. Tunamshauri msajili kule kwenda serikalini, serikali inatekeleza. Utaona kuna ile baraza liliunda kikosi kazi ambacho kilitolewa na Mheshimiwa Rais, na kikosi kazi kile kilikuja na mapendekezo, na mimi bahati nzuri nilikuwa ni mjumbe kwenye kikosi kazi kile, na nilikuwa pamoja na Bwana Zitto Kabwe ambaye alikuwa kiongozi mkuu mstaafu. Leo chombo ambacho kilimfanya Zitto akapata heshima kuwa mjumbe kuteuliwa kamati ya uongozi ndio wanakinajisi kwamba hakina sifa ile. Baraza lile lilishauri reform mbalimbali, na reform zile zimekwishaanza kufanyika. Hakuna reform ambayo inaweza kaja mara moja, zimeshaanza kufanyika nyingi tu. Ile haki jinai tulishauri. Sawa. Kwa hiyo ukiona jambo ambalo halijafikia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kikosi kazi kilishauri. Sawa. Leo tumetoka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tumekwenda kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kikosi kazi ambalo ni zao la baraza. Sawa. Sasa ukiona watu wanatusi chombo kile ambacho hata kiongozi wao mkuu kilimpa heshima, alafu unaandika barua ambayo haina lugha za kistaha, lugha za kifedhuli, Watanzania muwasamehe, hawa ni wachanga wa kisiasa. Na wakati mwingine na laumu pia mifumo ya kinchi. Wakati nchi inatoka kwenye mfumo wa chama kimoja kwenda kwenye vyama vingi, hapakuwa na madarasa maalum ya kufundisha siasa. Matokeo yake wanaharakati waligeuka kuwa wanasiasa, Na mwanaharakati huu hajui misingi ya kisiasa itasimama namna gani, kwa sababu sifa mwanasiasa moja ni kumpenda mwananchi ama raia mwingine kuliko anavyojipenda yeye, na awe tayari kujitolea yeye kwa ajili ya mwingine. Lakini mwanaharakati yeye anatakiwa apate kwa vyovyote itakavyokuwa, hiyo kwa kumwaga damu, hiyo kwa namna yote itakavyokuwa, mradi yeye lengo lake lifanyeje, litimie. Kwa hivyo niwasihi ndugu zangu wa ACT wawe na adabu kidogo na waendelee kujifundisha siasa kwa waliowatangulia, alafu waendelee kuangalia pia uzao wao umetokea wapi, wanaenda wapi na sasa wako wapi, wanaweza wakapata staha na maneno ya kuzungumza kesho. Asanteni sana.
Nyingi kauli hizi sio kauli zenye afya katika taifa letu. Nchi yetu bado ni changa katika ujenzi wa demokrasia. Makauli kama haya yamewahi kuleta vurugu katika nchi ya Rwanda. Kauli zilianzia kwenye maredio zikafika kwa wananchi, mwisho wa siku umetokea mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunapenda kutoa mwito kwa viongozi wa vyama vya siasa katika nchi yetu waache kutoa kauli za vitisho. Mfano, chama kinasema kusipokuwa na mabadiliko ya sheria hakuna uchaguzi, na watahakikisha watatumia nguvu zao zote kuzuia uchaguzi huo. Tunajiuliza watatumia nguvu gani? Hiyo ndio mashaka yetu na hayo ndio wasiwasi wetu. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa Watanzania na kwa vyama hivyo vya siasa, kauli hizi hazina afya kwa taifa letu. Kauli hizi haziwezi kujenga demokrasia. Kauli hizi zinakwenda kuminya demokrasia, kwa sababu ndani ya hivyo vyama ambavyo vinatoa hizo kauli kuna wananchi, kuna wanachama ambao wanahitaji kugombea nafasi kupitia vyama hivi. Kitendo cha kusema kama hakuna mabadiliko ya sheria hakuna uchaguzi ni kwenda kuminya demokrasia ndani ya chama, kuwanyima uhuru wanachama wasiweze kupata nafasi ambazo wanatarajia kuzigombea.
Katika kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, Baraza la Vyama vya Siasa linakemea wanasiasa wanaotumia vibaya majukwaa ya kisiasa kwa kuhamasisha uvunjifu wa katiba na sheria za nchi na ukiukwaji wa maadili ya Kitanzania. Hivyo Baraza la Vyama vya Siasa linaviasa vyama vya siasa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za nchi, maadili na vyama vya siasa pia, maadili ya uchaguzi na maadili mengine ya nchini. Tudumishe amani na utulivu na umoja wa kitaifa katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Ni imani yetu Baraza la Vyama vya Siasa, vyama vyote 19 vya siasa nchini vyenye usajili wa kudumu tutashiriki katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu, na ni imani yetu kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na sisi kama viongozi wa kisiasa ni vyema tukatoa kampeni au hotuba zetu kwa lugha za staha zitakazozuia matusi, kejeli na kashfa.